Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amekuwa Beijing tangu Julai 23, 2024 kwa kile alichokiita mazungumzo ya kina sana na makini na waziri mwenzake wa China Wang Yi. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Ukraine kufika China kama mpatanishi na Urusi tangu Urusi ilipoanzisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine Februari 2022. Ziara ya Kuleba ilikuja katikati ya mpango mkubwa wa kidiplomasia wa Ukraine kuandaa mazingira mazuri ya kimataifa kwa mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi. Kuleba amesema Ukraine ilikuwa tayari kujihusisha wakati Urusi iko tayari kufanya mazungumzo kwa nia njema, lakini hakuna utayari kama huo unaozingatiwa kwa sasa kutoka upande wa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Ukraine lazima isalimishe mikoa minne ya Ukraine ambayo sehemu yake ya jeshi inachukua kama sharti la kusitisha mapigano na mazungumzo. Pia anataka Ukraine kuahidi kamwe haitajiunga na muungano wa NATO na kupunguza nguvu ya majeshi yake. Zaidi ya nchi 80 zilijiunga na Ukraine katika kuitaka Urusi kuheshimu mamlaka ya Ukraine na uadilifu wa eneo kama msingi wa mazungumzo ya amani katika mkutano uliofanyika Uswizi mwezi uliopita. Ukraine inapanga kuitisha mkutano wa pili wa amani kwa mwaka huu, na wakati huo huo inawasilisha misimamo kuhusu usalama wa chakula, nishati na kubadilishana wafungwa wa vita ili kupigiwa kura kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kama sehemu ya juhudi za kupata uungwaji mkono wa kimataifa kabla ya mazungumzo na Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia amesema atakutana na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye anawania kuchaguliwa tena mwezi Novemba mwaka huu, akisema walikubaliana na Rais Trump kujadiliana katika mkutano wa kibinafsi ni hatua gani zinaweza kufanya amani kuwa ya haki na ya kudumu. Trump anapinga kutumwa msaada wa kijeshi nchini Ukraine na mwaka jana alisema kuwa atamaliza vita ndani ya saa 24 ikiwa atakuwa rais. Kamanda mkuu wa Ukraine Oleksandr Syrskyi aliiambia The Guardian kwamba Urusi ina wanajeshi 520,000, angalau 50,000 zaidi ya ilivyokuwa mwaka jana, na inapanga kuwa na wanajeshi 690,000 ifikapo mwishoni mwa mwaka. Amesema vikosi vya Urusi kwa idadi hiyo inafanya kuwa sawa na askari wawili kwa mmoja wa Ukraine au watatu kwa mmoja katika suala la vifaa dhidi ya vikosi vya Ukraine. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.